Kwa kuna muda mambo yamepangwa kwenye maisha, ila the way sisi tunavyoyaishi ndo tunavyofanya kuyatafsiri. Duniani kuna kupata na kukosa. Kama una Mungu, ukipata utasema Mungu amenipa, ukikosa utasema Mungu ameninyima, ananifunza subira na uvumilivu. Sasa je, kuna jibu la tatu? Halipo. Kwa hiyo Mungu wako anafaa kwenye majibu yote, jinsi unavyoamua kutafsiri wewe. Kesho ukiokota 10,000 utasema alhamdulillah, Mungu kanipa hii 10,000. Lakini vipi kama ilipangwa ile 10,000 uiokote hata bila kukumbuka kwamba Mungu ndo alikupa? Kwa hiyo makusudio ya maisha yanatokana na jinsi tunavyoamua sisi kutafsiri. Wengine wanaamini dunia ni roho zinazozunguka, hawa walio hai wanazaliwa upya. Kwa hiyo mtu anaona kusudi langu ni la yule mwanadamu wa nyuma aliyewahi kuishi, mimi naliishi tu kwa kuiga. Wengine wanaamini kusudio langu nalitunga mimi mwenyewe, the way ninavyoamua ndo kusudio langu. Wengine wanaamini kusudio letu sisi ni kumsifu tu Mungu, kwa hiyo dunia tunapita tu, tutaenda kusudio letu ni mbinguni. Wengine wanaamini kusudio lako linatokana na jinsi ambavyo umeamua wewe maisha yako kuyaendesha wewe mwenyewe. Wengine wanaamini kusudio lako unalitafuta, katafute kusudio lako. Yaani kila mtu anatafsiri jinsi ilivyo, na hii ina uhuru. Kwa nini? Maisha ni mtihani usio na maelekezo. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kufanya swali anavyotaka yeye na bado akawa sahihi kwa upande wake.